Ni Jumamosi nyingine njema Mungu ametupa kuwa kwa pamoja popote pale ulipo na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Habari ya sasa hivi, nikitumai umekuwa umebarikiwa, nikitumai ubuheri wa afya. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza na nakukaribisha zaidi na ili tuweze na kulipokea ili neno lake Mwenyezi Mungu. Na alfajiri ya leo, Jumamosi ya leo, ningependa tuweze kujifundisha. Leo ningependa nifundishe pamoja na kukuhimiza, pamoja na kukupa mwelekeo, na najua itakuwa ya baraka. Na ninasoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa kwanza. Yohana wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa kwanza, na Biblia inasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Baba, nena nasi kupitia neno lako, katuhimize Baba, katurekebishe, katupe mwelekeo, katupe maagizo yako, na juu zaidi Roho Mtakatifu hudumia kila mmoja wetu kulingana na hitaji lake, na zaidi jitukuze na ujitwalie sifa katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Ili ni neno lake Mwenyezi Mungu alfajiri ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, ikitegemea wakati ambapo unalifuatilia ili neno lake Mwenyezi Mungu. Na hili neno nimelipa kichwa, utambuzi wa kiroho kupitia neno la Mungu. Utambuzi wa kiroho kupitia neno la Mungu. Na hapa tunaona Biblia, neno la Mungu ndicho chombo kikuu ambacho Baba ametupatia ili kutuwezesha kutambua na kupima roho. Angalia hapa, unaweza ukawa na mchungaji, unaweza ukawa na nabii, unaweza ukawa na mshauri wa kiroho au kiongozi yeyote wa kiroho, lakini nataka ushike hili. Au viongozi ni wazuri, tumepewa na Mungu, walimu wa neno tumepewa na Mungu, lakini shika hili, hawako juu ya neno la Mungu. Neno la Mungu linapokuja swala la utambuzi wa kiroho. Kwa hivyo elewa ya kwamba ndio kuna mambo atakuelekeza, lakini ni vizuri zaidi uweze kuangalia neno la Mungu, uweze kupima. Hapa tunaona wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo shika, awe ni mchungaji wako, awe ni mwalimu wako wa neno, awe ni yeyote yule ameshikilia nafasi fulani katika maisha yako ya kiroho, shika hili, hayuko juu ya neno la Mungu linapokuja swala la utambuzi wa kiroho. Kwa hivyo acha kukimbia. Ni vizuri kutafuta mwelekeo, lakini tafuta mwelekeo zaidi katika neno la Mungu. Biblia inatupa simulizi ya kuvutia sana katika Mathayo 16, tutasoma, ni ruhusu tusisome. Maandiko yanaeleza jinsi Bwana Yesu alivyoanza kuambia wanafunzi wake kuhusu mateso yake yaliyokuwa yanakuja, kifo chake na kufufuka kwake. Lakini tazama pale alipokuwa anazungumza, Petro akiwa ameshtushwa na maneno ya Yesu Kristo, alimkemea Yesu akisema kwamba mambo hayo yasimpate kamwe. Angalia Yesu vile alimjibu. Yesu akamjibu katika Mathayo 16:23. Alimwambia nini? Nenda nyuma yangu Shetani. Petro alisema kwa namna ambayo wengi wangeiona kuwa ni ishara ya upendo, ni ishara kwamba angetaka Yesu Kristo ayapitie yale, lakini yale ndiyo yalikuwa amemleta Yesu Kristo hapa chini ya jua. Alikuwa na nia njema, alitamani kwa dhati Yesu asipitie mateso hayo, lakini hata hivyo, katika wakati huo alikuwa akitumiwa na shetani kusema maneno hayo.
Na kwa kuwa Yesu ndiye neno aliyefanyika mwili, hapo mwanzo kulikuweko na neno, na hili neno likuweko na Mungu, na hili neno likuweko ni Mungu, na hili neno lilivaa mwili na likaketi katikati yetu. Yesu Kristo akiwa mwenyewe ndiye neno. Bwana Yesu asifiwe. Aliyefanyika mwili aliweza kutambua kwamba roho iliyokuwa nyuma ya maneno ya Petro haikutoka kwa Mungu. Na hivyo hili ni fundisho muhimu kwa kila mmoja wetu kama Mkristo. Unapopokea ushauri, unapopokea maelezo, unabii au mafundisho kutoka kwa watu walioko katika maisha yako, ni lazima uyapime kwa neno la Mungu. Si kila neno linalosemwa kwa kuonyesha kujali linatoka kwa Mungu. Si kila maelekezo yanayoonekana kuwa ya upendo yanatokana kwa Roho Mtakatifu, wala si kila nia njema hubeba hekima inayotoka mbinguni. Neno la Mungu lina uwezo wa kutofautisha kati ya nafsi na roho, na kati ya viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Linafunua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Linapita zaidi ya mwonekano wa nje, hisia, uaminifu wa kibinadamu, ili kufichua roho iliyomo nyuma ya yale yanayosemwa. Kupitia neno la Mungu, mtu wa Mungu, unapokutana na udanganyifu, giza au kazi za adui zinazojificha chini ya mwonekano wa upendo, matumaini, huruma au wema, unaweza kuzitambua jinsi zilivyo kwa kweli na kufanya maamuzi sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Katika Waibrania 4:12 Biblia inatuambia vizuri zaidi, maana nimekuelezea, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi, roho na viungo, mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa sababu gani? Ili neno ni roho, ili neno ni Kristo. Na ndio maana Paulo anakuwa anawaambia neno la Bwana likae ndani yenu kwa wingi, kwa maana lile neno ni roho wa Mungu. Ninaweza nikatumia lile neno ni Kristo mwenyewe, na lile neno unapoliruhusu ndani yako, kando ya kwamba litainua imani yako, pia linakuwa linakuelekeza. Lile neno linaweza likatambua makusudi mabaya na ambayo yanakuja kwa huruma. Linaweza likatambua makusudi mabaya na ambayo yanakuja in the name of love. Na ndio maana ni hatari Mkristo kukaa pasipo na neno la Mungu. Ndio maana ili neno la Mungu, hata ukitaka maombi yako yajibiwe kwa haraka, omba neno la Mungu. Na ndio maana Zaburi 119 105 inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Nimalizie na kusema hivi alfajiri ya leo. Leo nimekuja kuwakumbusha hili neno ndio kila kitu. Ndio, ni vizuri kuwa na wachungaji wazuri, wanajua kuhubiri na kufundisha, lakini chochote kile anachokuambia, awe ni nabii awe ni nani, pima kila roho. Maana hili neno ni Yesu Kristo mwenyewe. Hili neno limebeba roho wa Mungu. Yesu akasema, haya maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo namalizia na kusema hivi, unapopokea ushauri, Bwana Yesu asifiwe, unapopokea ushauri, maelekezo, unabii au mafundisho kutoka kwa watu katika maisha yako, ni lazima uyapime kwa neno la Mungu. Je, ni kulingana na neno la Mungu? Inaambatana na neno la Mungu? Nyimbo tunazipenda, ndio zimetajwa Yesu kule ndani, lakini je, zinaambatana na neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Si kila neno linalosemwa kwa kuonyesha kujali linatoka kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Si kila maelekezo yanayoonekana kuwa upendo yanatokana kwa Roho Mtakatifu. Wengi wameibiwa nafsi zao, wengi wamepotoshwa, wengi wameingia katika dhambi, wengi wamejikuta kwa makundi na ambayo hata hayamtukuzi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu maneno yaliyoonyesha kujali kumbe hayakutoka kwa Mungu. Kwa sababu maelekezo yaliyoonekana upendo lakini hayakutoka kwa Roho Mtakatifu, na ukayakosa, ukakosa kuyapima, ukakosa kuyapima na Roho Mtakatifu wa Mungu na neno la Mungu. Wala si kila nia njema hubeba hekima inayotoka mbinguni. Ndio maana Yohana hapa sura ya Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza anatuambia, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Huu ndio wakati, acha mchezo, soma neno la Mungu, ruhusu Roho wa Mungu alifunue ndani yako. Wakati unapoambiwa 1 2 3, inakaa upendo ndio, lakini pia si vibaya kumwambia wacha nikafikirie. Na wewe unaenda unaliweka katika mizani, unajaribu kwa neno la Mungu. Je, hiki alichoniambia ati niende nikamwone kwa ofisi aniombee na anielezee zaidi? Je, hiki alichonielekeza? Na unaangalia neno la Mungu, na neno la Mungu linakufichulia udanganyifu, uongo, unafiki uliomo pale ndani ya yale maneno. Petero alimjali Yesu, lakini kile hakujua ni yale maneno yake yalitokana na yule mwovu shetani, maana alikuwa anapinga kile Yesu alikuwa amekuja kutenda. Maana alijua Yesu Kristo akikamilisha kazi yake, shetani atapokonywa mamlaka. Nawe kuwa makini, kuwa makini zaidi. Ndio maana siku ya leo nimekuja kukuonya, ni onyo, utambuzi wa kiroho kupitia neno la Mungu. Baba, ni asante kwa hili neno lako, ni asante kwa kusema nasi alfajiri ya leo, usiku wa leo, mchana wa leo. Baba, asante kwa kutukumbusha. Ndio watu wanaweza wakatupenda, lakini ni vema zaidi Mungu wetu, na hata kile wanachokinena kuhusu maisha yetu na juu ya maisha yetu pia tukipime na neno lake Mwenyezi Mungu. Kila roho tuipime na hili neno lako. Baba, tusaidie kuanzia siku ya leo, tuwe watu wenye hekima, tuwe watu na ambao hawatapotoshwa, hawataangamia in the name of walionyeshwa mwelekeo ulioonekana kuwajali. Mfalme mkuu na mtakatifu, walitabiriwa unabii ulioonekana kuinua maisha yake na kuinua mioyo yake, kumbe ulikuwa au umetoka kwa Mungu. Mungu wetu tusaidie na utuhurumie, maana Roho wako Mtakatifu ndiye anayetuwezesha. Wakati tunapolisoma hili neno, ni Roho wako tunamruhusu, maana anatunenea, na tunapotii anakuwa anatuelekeza kwa njia inayofaa. Baba, tusamee mara na ambapo tumekosa kumtii. Baba, tusamee mara na ambapo tumepokea tu maunabii pasipo na kuyapima kupitia Roho ama kupitia neno lako. Baba, tusamee, na kuanzia siku ya leo tuwezeshe na utukumbushe hili neno kila wakati. Tupime kila unabii, tupime kila neno linaloonekana la upendo, tupime kila mwelekeo unaoonekana wa kujali na neno lako, na ukionekana umeenda chini ya neno lako, Baba tusaidie kwa hekima tukaweze na kuondokea na tukutukuze katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Hizi ndizo nambari zangu. Unatoa sadaka zako, unatoa fungu lako la kumi, unakuwa support ya hii huduma. Kuna lolote ungependa kujua kuhusiana na hii huduma ukunihusu, kuna lolote lile na ambalo ungependa tuombee kwa pamoja, hizi ndizo nambari: 0792593648, 0792593648. Hizo ndizo nambari zangu. Pia ukiwa nje ya Kenya, anza na kodi ya Kenya +254 792 593648, +254 792 593648.
Hadi siku ya Jumatatu, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.